Iqra FM.
Mwingine hapa anasema asalamu alaikum, anaitwa DJ Mandu, anasema ni baraka kutoka kwa Mungu. Haya, shukrani pia kwa ujumbe wako. Mwingine hapa anasema ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anaitwa Anisa kutoka Igombe. Haya, shukrani pia kwa ujumbe wako. Mwingine hapa anasema asalamu alaikum, Baraka huu Mustafa ni baraka kutoka kwa wazazi wetu, anaitwa Abdul kutoka Nyegezi. Haya, shukrani pia Abdul kutokea huko Nyegezi. Okay, kwa wakati huu hapa kama nilivyokujuza hapo mwanzo kwamba kwa siku hii ya leo nitakuwa na ugeni mkubwa kabisa humu ndani. Tutakuwa na wageni wengi haswa, lakini kwanza kabisa humu ndani kwa wakati huu hapa tayari nina mgeni wangu wa muhimu zaidi ambaye yeye ndo atatoa majibu kwa usahihi kuhusiana na hii Baraka Hub Mustafa ambayo watu wengi tayari wameshajaribu kwa nafasi zao kupata kufahamu, lakini pia kujaribu bahati zao ili kuhakikisha kwa siku hii ya leo wanaondoka na zawadi nono kwa jibu hili la Baraka Hub Mustafa. Na humu ndani kwa wakati huu hapa ninaye Hassan Yusuf wa Radio Iqra FM 101.1. Atatujuza kwa uzuri kabisa kuhusiana na hii Baraka Hub Mustafa, kwa yeye ambaye tayari umeshajaribu, lakini pia kwa wakati huu hapa kwa yeye ambaye naona tayari unaendelea tena kujaribu kwa wakati huu hapa, niseme tu kwa waliojaribu basi wametosha. Kwa yeye ambaye hujapata nafasi basi sikiliza tu kwa umakini ili basi kuhakikisha unapata mwafaka, lakini pia majibu sahihi kuhusiana na hili. Hassan Yusuf, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ongeza basi hiyo kama tuko na nili.
Kheri.
Hiyo namna hiyo. Unajua tena.
Ai, ndo shida kuwa na mgeni mwenyeji eh?
Tutafanyaje sasa? Umekataa kabisa kuweka ile Sheikh.
Hapana.
Umri wangu unaniruhusu.
Bado.
Umri wangu unaniruhusu.
Kwani shehe tunaangalia umri?
Tafsiri nyingine ya Sheikh pia ni umri.
Umri. Kwa hiyo ukianzia kwa mfano sasa kuanzia miaka mingapi ambayo unasema hapa sasa nimefikia kuitwa shehe?
Kuanzia miaka yangu.
Miaka yako kwa miaka yako mimi naona bado, yani bado sana.
Unaonaje bwana?
Bado kwa shehe hapo umekimbilia, yani umejiwaisha, umeruka hatua. Kuna hatua hapo kadhaa ambazo umeziruka. Bado hatujafika huko.
Kwema?
Kwa hiyo alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Allah niko salama kabisa.
Na mimi namshukuru pia Allah ameniwezesha kuwa miongoni mwa watu ambao wamebeba dhima kubwa sana. Nimepewa dhima kubwa alhamdulillah, lakini naamini nitaifanyia kazi kwa wale walioniamini.
Haya basi, karibu sana, ingawa naona haina haja kukukaribisha ila hivyo hivyo tu karibu, maana ni mwenyeji.
Asante, shukrani sana. Sio mwenyeji kwenye jalsa.
Haya, kwa
Sio mwenyeji.
ni mgeni.
Mgeni. Mimi ni mgeni.
Kwa hiyo lakini kwa wasikilizaji wangu wewe ni mwenyeji.
Hapana, inawezekana kuna baadhi ya wasikilizaji wa jalsa ndio mara ya kwanza kabisa wanasikiliza.
Kwamba ndo wanakusikiliza kwa wakati huu.
Wala hawajuagi kama kuna mtu anaitwa Hassan Yusuf yuko Iqra FM.
Sidhani. Haya, kwanza kabisa basi tufahamu Baraka Hub ni kitu gani? Maana naona kuna watu hapa wametegesha sikio kweli kweli. Kikubwa tu ni kufahamu kwamba amepata au amekosa.
Au wamejaribu jaribu.
Wengi wamejaribu.
Sasa ngoja tu wasikilize, labda wanaweza wengine wakawa wamepatia. Haya, Baraka ni Baraka Hobl Mustafa. Kwanza kuna mchanganyiko wa maneno hapo ya Kiswahili, English kidogo, lakini pia na Kiarabu
Kumbe na English.
kidogo ya imo. Kwa ni mkusanyiko wa Kiswahili, lugha tatu na ambazo lugha ambazo tunazitumia sana kwenye hasa ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Aha, wa lugha tatu.
Kwa Baraka inajulikana ni Baraka, lakini pia hope ni neno la Kiingereza ambalo saa nyingine inatumika kama center, kitovu au kituo, unaweza kutumia kitu kama hicho. Mustafa ni jina la Kiarabu, lakini Mustafa ambayo inalengwa haswa kwa Kiarabu ni mteule au mtu aliyeteuliwa.
Mustafa.
Lakini sasa tunapomzungumzia mtu yote, kuna watu humu unasikiaga wanaitwa Mustafa. Unasikiaga wale kina Mustafa. Lakini hapa tunazungumzia Mustafa sio kwa maana ya Mustafa yule kaka yako.
Nasikia.
Mustafa kwa maana aliyeteuliwa na Allah ndio tunayemkusudia hapa. Kwa ukitengeneza mkusanyiko huo unagundua kabisa hapa tumekusudia neno ambalo linakusudia kwamba ni kitovu cha baraka ya aliyeteuliwa, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hapo sasa kuna watu naanza kuwaona kwa mbali wanakuja kuja.
Wanakuja wanakataa. Lakini sio kile ambacho mmeuliza. Tulikuwa tunazungumzia, tulikuwa naweka kwanza kuhusiana na lile jina ili mtu aelewe kwamba jina ni jina kwanza, kwa sababu unauliza Baraka Mustafa ni nini? Hiyo sasa ndio majibu ya majibu bado.
Ila hapo majibu bado. Bado sasa. Lakini hapo naona kuna watu hivi kama wanakuja.
Wanakuja waje watapata zawadi.
Haya, huyo ni tuseme ni mnyumbuliko wa majina hayo matatu au maneno hayo matatu.
Mtu asije kawaza sema hapa hawa wanakusudia nini? Kwa hiyo ieleweke.
Lakini si maana halisi ambayo imekusudiwa.
Sio lengo sasa. Lengo ni nini? Tunachokusudia kwenye jambo hilo ambalo sasa ndio twende kwenye majibu kama kuna mtu alipatia. Baraka Hobel Mustafa, Radio Iqra FM imeamua kufanya kitu kimoja kikubwa ambacho actually Iqra imekuwa ikifanya, lakini sasa hivi tunafanya kwa ukubwa wake, na sio kingine ni katika kuelekea kusherekea kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Najua kuna ndugu yangu ulikuwa haujui kwamba mwezi unaofuata ni mwezi ambao anazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi Waarabu tunaita Rabiul Al-Awwal.
Waarabu hao.
Sisi Waarabu wa mwisho mwisho. Kwa hiyo unapokuja huu mwezi ndio mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taarifa ikufikie kutokana na mwandamo wa mwezi, huenda tarehe 12 ya Rabiul Awwal ikawa kati ya tarehe 6 au 5, tegemeana na mwandamo wa mwezi.
Wa mwezi.
Sisi tuna jitihada za wanazuoni wetu wengi wamekubaliana kwamba tarehe 12 ndio huenda tarehe mama ambaye alizaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa katika kuadhimisha na kusherekea na kufurahia na kumuonesha Allah kwamba neema aliyotupatia ni neema kubwa, huwa tunafanya kama mwaka jana tulifanya, ilikuwa tunatoa zawadi, watu walikuwa wanaulizwa maswali, watu walipewa nadhani zawadi mbalimbali kwenye kipindi chote hicho cha kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maswali.
Sasa safari hii Iqra FM inataka ifanye kitu kikubwa. Sisi pamoja na wanaotusikiliza tufanye kitu kikubwa kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumeona haitoshi kwamba Nasra hapa anauliza swali, msikilizaji anajibu, alafu zawadi inatoka, kwamba hiyo inatosha kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaona hapana, mwaka huu kwa utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufanye jambo kubwa na la kipekee ambalo halijawahi kufanyika katika jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa, sababu jambo linatakiwa lifanyike Mwanza afu ndio kanda zingine zitafuata,
Kwa Mwanza kwanza.
hasa ya Kiislamu. Redio yenyewe iko Mwanza, ya Kiislamu kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunachokusudia hasa ni kwenda kufanya kongamano la kitofauti, kongamano kubwa, kongamano la kipekee ambalo litakalomhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunataka nafasi ipatikane, yani watu wajiachie kuhusiana na mtume, tusibane kama ambavyo mwaka jana, mwaka uliopita, kwa sababu kuna miaka mingine tulikuwa tunatengeneza tu vipindi maalum. Ikifika kipindi cha kusherekea au kuadhimisha mazazi ya mtume tunakuwa na vipindi tu maalum. Kwa hiyo tunaenda tunakuwa. Mwaka jana tuliweka zawadi, lakini sasa hivi tunataka tufanye kongamano kubwa la kanda ya Ziwa kumuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ninaamini makongamano haya si mengi kama hayapo kabisa, kwa sababu sijawahi kusikia kongamano maalum linalomhusu mtume peke yake. Yaani kongamano maalum, labda kwa sababu tuna wengine wanatusikiliza, anaweza kutuambia labda aliwahi kusikia wapi, lakini kongamano maalum linalomhusu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Sisemei maulidi, na sio kwamba tunapinga maulidi, lakini nazungumzia kongamano. Makongamano yako mengi, Makongamano ya amani, kuna makongamano ya nini, lakini kongamano linalomhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongelewa kinagaubaga, nje ndani, juu chini, sidhani kama ni mengi.
Kongamano. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Iqra FM mwaka huu tumedhamiria na tumeamua kwamba tufanye kongamano hilo, tumpatie nafasi kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hilo ndilo lengo na ndio Barakal Hubbul Mustafa. Kwa hiyo kama kuna mtu amekaa humo nilimozungumza, huyo anastahili zawadi.
Kama kuna mtu alisema kwamba ni kongamano la kumuhusu Mtume Muhammad
Amekaa humo sallallahu alaihi wasallam, au amesema tu anaona ni kongamano, zawadi yake tutampatia.
Kwa pointi ni kongamano.
Point ni kongamano, kwa sababu swali ilikuwa ni nini? Kwa hiyo ni kongamano ambalo litakwenda kufanyika linalomhusu Habiba Allah.
Haya, kwa kweli ambao ulikuwa ufahamu Baraka huu Mustafa, na hiyo ndo maana halisi. Sasa hapo ulipo unaweza ukajitafakari kwamba je, na wewe miongoni mwa washindi umo umo ulikuwa unaelekea au umepatia kabisa? Sasa hapo wakati ni wako. Sasa Hassan Yusuf, pengine tufahamu kwa nini umeamua kufanya hili kongamano.
Iqra FM imeamua kufanya hili kongamano kwanza kuelimisha umma, lakini pia kuwakumbusha maisha halisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maisha ya Mtume ni maisha ambayo yana mazingatio makubwa, yana elimu kubwa, lakini ndani yake pia kuna tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu kwa tabia, yani ndio kiumbe bora mwenye tabia njema kuliko viumbe vyote. Nazungumzia tabia, sio ucha Mungu, tabia, yani tabia.
Tabia.
Imagine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuwa anaenda kukidhi haja kwake ili kumuudhi Mtume. Si kama una, yani wewe Nasra pale kwako kuna mtu na unamjua anamwaga mzigo pale, na ukiamka hauwatumi watoto wala wewe mwenyewe ndio unatoa, na unamjua
Unasafisha na haumuulizi.
na nguvu unayo ya kumfanya chochote, kwa sababu nguvu ya kumtuma Hamza akamfanya kitu unayo, nguvu ya kumwomba Allah amfanye chochote unayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kilipita kipindi akaona ile hali kama imekatika. Siku hizi apati ashughulishwi, akifanya usafi anaona pako emte. Kwa Mtume akaenda kumtembelea yule bwana kujua bana kulikoni, vipi hauna chakula, maana mzigo haupatikani. Mtume akamkuta yule bwana anaumwa, kwa hiyo akaenda kumjulia hali. Hebu imagine ni tabia ya kiasi gani ya binadamu ambaye ana nguvu ya kufanya kitu chochote. Kwa Mtume akamwombea na dua, na yule jamaa akashangaa, yani huyu bwana na visa vyote ninavyomfanyia, lakini amekuja na kuniona na kuniulizia, kumbe ananijua na shughuli yangu anaijua. Kwa hiyo fikia mpaka yule bwana akasilimu.
Kwa maana alikuwa hajui kama anajulikana.
Yeye alikuwa hajui, anaona tu anamkwaza Mtume, lakini Mtume anamjua kwamba huyu bwana ndio shughuli yake. Sasa akhlaq, tabia. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ametumwa kutimiza tabia njema. Kwa hiyo yeye ni mbora wa tabia. Yaani Mtume kuna siku alikuwa anadaiwa, kaja mtu pale anarusha maneno. Sio mambo ya kudaiwa mtu, sisi tunaodaiwa saa nyingine mtu Sasa Omar akaja pale, Mtume unataka, Mtume anamwambia tulia bana, mimi kwanza nadaiwa.
Mdai anakuwa mkali.
Sasa kwamba sidaiwi. Kwa hiyo utakiwa sio unataka umpige, wewe bana tulia. Wewe utakiwa umwambie yule kwamba hivi bana unapokuja kudai kidogo. Lakini angekuwa mtu wa kawaida, na Mtume sasa hiyo ndiye ana nguvu, kwa anaweza kumfanya mtu chochote. Angalia yule bwana alikuja akakojoa msikitini. Maswahaba wakataka kuambia hapana, tulieni kwanza, mwache amalize, msimkatishe. Kwa hiyo akhlaq. Kwa hiyo malengo makubwa ni kuzungumzia hasa maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma ufahamu, dunia ifahamu kuhusiana hasa na maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mafundisho yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukumbushane kuhusiana na mafundisho yake pamoja pia na kuyafuata, sio tu kusikiliza na kuyafuata na kuyaishi yale ambayo ametuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia kuna miujiza, watu hawajui miujiza ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo watu wengine wanamchukulia kawaida tu, yani wanamchukulia mtume kama kawaida tu, lakini mtume ana miujiza mingi, amefanya vitu vingi na vikubwa.
Vingi.
Lakini kubwa zaidi, nyie watu wa habari mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi mpaka anachorwa kibonzo. Kuna muda anachorwa, yani anaonekana kama ni mtu fulani, yani gaidi gaidi. Lakini kuna watu wengine wanasema mtume amepewa utume na majini au shetani, wengine wanasema anafuga majini.
Ndiyo.
Kwa kuna mambo mengi mengi. Juzi hapa sasa hivi mtandaoni unaona kuna watu wengine wanasema mtume alioa mtoto wa miaka 6. Unaona kuna vibonzo vinamchora kama ni mbakaji wa watoto. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo ya kukashifu kashifu, kumuonesha kwamba sio chochote, sio lolote, ana nini, ana nini, utume wake sio wa kweli. Kwa moja ya vitu ambavyo inatakiwa dunia iambiwe ni kukanusha pia kwamba hapana, huyu bwana hakuwa hivi, hizo ni propaganda. Uhalisia wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, ni mtu wa hivi. Lakini pia kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabashiri yatakuja na yametokea. Kuna mambo ambayo ameyakataza, watu wa sayansi leo wanakuja kuthibitisha kwamba hiki kina madhara, hiki ukifanya hii faida yake ni hivi. Ni vitu ambavyo yeye amesema. Kwa uchache, haya ni mambo ambayo yanasukuma au yamesukuma kuhakikisha kwamba tunafanya kongamano hili la Baraka al-Hubb al-Mustafa.
Haya, kabla hatujaelekea kwenye breki, kwanza tumaliza swali la mwisho alafu tutaenda breki. Kongamano hili litakuwa na nini? Yaani pengine litahusu vitu gani?
Ya, swali zuri. Kongamano litakuwa na, kwa sababu tushasema kongamano, moja ya vitu vyake vikubwa ni kuwepo na wazungumzaji wazuri, wataalamu wenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Unajua mtu akimwongelea mtu anayempenda kuna utofauti na yule ambaye anawakilisha.
Ndio.
Sio chawa, mtu mwenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumechuja. Activity ya kwanza itakayokuwepo ambayo ndio main, ndio mama kwenye shughuli yetu ni wazungumzaji. Tutakuwa na masheikh takriban nikihesabu hapa 9 ambao watakuwepo, na nitakuja kuwataja kama ukiniruhusu. Kwa hiyo tutakuwa na 9 na wote watazungumza, lakini pia tutakuwa na watu ambao tunataka warifaa kutoka kwenye sayansi na alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni mashehe 9 ambao wote hawa watazungumza.
Kwa hiyo ni moja ya kitu kikubwa ambacho kitakuwepo ni hiko. Lakini kama kawaida, unajua sisi watu lazima tukae tumsifu Mtume, lazima tupige kidogo kaswida pale ziwepo.
Lazima.
Tuweze lazima pale watu waburudike kidogo. Maana Juma haiwezekani tu wakakaa pale, haiwezekani ba.
Mpaka akasinzie.
Lakini pia tuna watu wa nashid officially. This time tunaenda kuwapatia watu nashid. Kuna watu wanapenda nashid, hawapendi pendi kidogo akasikia zile nanili sisi na Mtume, wanasema hizi bana hazijakaa.
Sana.
Kwa hiyo tutakuwa na watu pia wa nashid ambao watawaburudisha kila mtu kwa nafasi yake. Japokuwa sio malengo makubwa, malengo ni yale ambayo tutafundishwa, yatazungumzwa, tutakayomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutakuwa kuna mambo madogo madogo, kutakuwa kuna maswali maswali yale kwa watu ambao hawajasahau sira,
Maswali.
kwa wale watakao kuwa mule ndani, watakaohudhuria.
Kwa maana maswali kwa watakaohudhuria.
Lakini pia kutakuwa kuna zawadi ya chemsha bongo madogo madogo, Yani maswali ya papo kwa papo ya kuna nili tu kuhakikisha kwamba tunapima uwezo wa watu, lakini pia tunapata elimu, kwa sababu ukimuuliza mtu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifia wapi akakujibu ni chemsha bongo ni nini, lakini ndani yake kuna elimu ambayo mtu alikuwa hajui amejua.
Aha.
Kwa kutakuwa na ka time kadogo ka zile break break za wakati tunatafakari yale vitu kama hivyo vitakuwepo, na zawadi ndogo ndogo kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitakuwepo. Unajua mtu afeel kwamba amejibu Kumuhusu mtume. Unajua mtume ni faida.
Ndio.
Kwa hiyo kujibu kumhusu mtume mtu anapata na faida. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vitakuwepo siku hiyo.
Kwa maana hiyo maswali kwa wale watakaohudhuria. Je, kama kuna mtu labda pengine atakuwa na swali kumuhusu mtume atapata nafasi ya kuuliza?
Atauliza hiyo sasa ni atawauliza mashekh. Hapo kwa kuna namna mbili. Kuna wale maswali yale kumhusu mtume. Hasa sasa nyingine shughuli zetu zinahudhuriwaga na watu ambao sio Waislamu. Kwa hiyo anaweza akauliza kujiridhisha. Kutakuwa na timu kubwa kama hivyo ya mashekhe zaidi ya hao 9, wanaweza kufika mpaka 10 ambao wao ndio watakuwa wakijibu hayo maswali, lakini pia na sisi pia tutawauliza kwenye hizo chemsha bongo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakuwepo katika shughuli hiyo, na mambo mengine mengine yanawazwa wazwa ambayo yanaweza yakaongezeka.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yataongezeka tofauti na hayo.
Yataongezeka.
Kwa maana hiyo kifupi tutarajie mengi zaidi.
Kuna utaratibu bado watu wanavutana hapa. Watu wanatakiwa waandike barua kwa mtume.
Barua kwa mtume.
Kimemo, yani we Nasra, tunataka tuone hisia zako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Unampendaje? Unawezaje kumzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani tuone kweli wewe yaliyomo yamo. Uandike kimemo.
Kweli namjua mtume?
Mfano mimi Nasra ninashuhudia kwamba wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Ukiweka pale Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, unajua mtume ukisema hivi anapelekewa kule na yeye anajibu. Kwa hiyo hata hiyo barua yako itafika. Kwa hiyo ni activity ambazo zipo zitakuwepo kwa sababu ya kuchangamsha hilo jambo, lakini nisisahau pia kutakuwa na dua. Dua lazima, unajua dua, lakini pia lazima tumsalie dua za tunasema utamsalia mtu kwa wote.
Dua kwa washiriki wote pia, kwa watakaohudhuria.
Mtume unajua ni baraka. Kwa hiyo na tutamsalia pia mtume ili kutafuta zile fadhila.
Haya, namna hiyo hapo msikilizaji wa 101.1 Iqra FM elimu na matendo, na mdau mzima kabisa, mdau mkubwa wa jalsa la leo la 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Kwa wakati huu hapa tayari ni dakika ya 59 toka ilipofika majira saa 4 kamili za asubuhi, tukiwa bado tunaongelea ujio wa kongamano kubwa kabisa la Baraka Hope Mustafa. Endelea kutegea sikio 101.1 Iqra FM elimu na matendo. Endelea kutegea sikio vyema kabisa jalsa la leo ili kupata kufahamu mengi zaidi ya haya ambayo umesikia hapa kwa wakati huu. Tuwe pamoja kabisa mpaka majira ya saa 6 kamili za mchana. Lakini pia humu ndani nitakuwa pia na wageni wengine wengi zaidi ambao hutakiwi kukosa kusikiliza jalsa la. Haya, tukiwa tumezungumza mengi Hassan Yusuf, na mara ya mwisho kabisa ulituambia humu ndani kwamba kutakuwa na mashehe takriban 9, lakini pia kutakuwa na waimba nashidi. Kwanza kabisa tufahamu, tutaje kwanza, ututajie ili tupate kufahamu hao mashehe 9 ambao tutakuwa nao kwa siku hiyo ya kongamano.
Okay, haya kwenye mashekhe ambao watatuwasilishia kwenye kongamano hilo kwenye mada mpaka sasa hivi ambao wako confirmed na ambao sisi tumejiridhisha ni mashekhe 9 kama ambavyo awali nilizungumza hapa.
Ndio.
Na shekhe wa kwanza ambaye atakuwepo ni shekhe wetu anaitwa Shekhe Nuhu Othman. Shekhe Nuhu Othman. Shekhe Nuhu ni mmoja pia ya mashekhe ambao wamekuwa wakimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye vipindi vyake. Ana kipindi hapa kinaitwa Mjue Allah na Mtume Wake.
Ndio. Ndio.
Kwa tumempatia nafasi ili sasa rasmi aweze kuzungumza kwa upana kumhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tutakuwa na Sheikh Ramadhan Twawiru. Sheikh Ramadhan Twawiru ni moja ya kwanza, ni kijana na watu wanaenda kwenye shughuli shughuli watakuwa wameanza kumjua, lakini pia ni watu ambao wana elimu ya zaidi ya kisheria kwa sababu ni katibu wa kadhi mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni watu ambao hata zile fatawa zile ambazo kwa unasema watu kuuliza, basi Sheikh Ramadhan Twawiru ataweza kutijibia kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo kwamba amfahamu aje amsikilize, aje amuone, ni katibu wa kadhi wa mkoa wa Mwanza.
Kwa masuala ya hukumu hukumu pale ndio mahala pake. Sawa bwana. Lakini tutakuwa na Sheikh Ismail Juma. Sheikh Ismail Juma anajulikana ni moja pia ya Sheikh Juma Salum, anakuwa naye mara moja moja hapa kwenye vipindi.
Ndiyo.
Yuko kule Nyakurunduma. Ni mwalimu lakini pia ni moja wa mashekh ambao kwanza wana mapenzi makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanajua wakiongea unasema okay, Sheikh kweli ameongea na nimefaidika. Unajua kuna wale mashekh ambao akizungumza hatoki kwenye mada.
Hatoki kwenye point.
Yeye ukimwambia mzungumzie mtume ni mtume. Achanganye tena hapo na mitandao.
Na maelezo ya kutosha.
So, ameingia huku ametokea huku, ameingia huku ametokea huku, kutamaki saa zima limeisha, alafu hamna kitu ambacho mtu aliambulia. Lakini pia tutakuwa na shekhe wetu kipenzi Sheikh Ayubu Khatib, mmoja ya mashekhe ambao kwa kweli baadhi ya wasikilizaji wanawapenda sana.
Sana.
Na kama unataka kongamano la Iqra usifanikiwe, basi usimweke Sheikh Ayubu Khatib. Tutakuwa tunawatafuta watu maneno.
Kwa maana na wafuasi wake maalum.
Mashallah, ameshajitengenezea kijiji na ana haki hiyo kwa sababu ameitumikia Iqra FM muda mrefu. Huu ni kama mwaka wake wa kama sio wa 7 wa 6 anaitumikia Iqra FM.
Mashallah.
Kwa hiyo hao hata watu wanaompenda sio kwamba tu wamezuka, amewatengeneza, wamemjua kwa muda mrefu.
Mrefu.
Lakini pia tutakuwa na Sheikh Yusuf Mrisho. Sheikh Yusuf Mrisho tumekuwa naye baadhi ya vipindi Iqra, lakini pia kwenye shughuli zetu nyingi tunakuaga naye. Tutakuwa pia kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa na Sheikh Mansur Hussein. Sheikh Mansur Hussein yuko pale Nyegezi. Ni moja ya vijana maarufu pia hapa jijini Mwanza, hasa kwa watu ambao wanahudhuria shughuli. Tutakuwa wanamjua Sheikh Mansur Hussein. Ni moja ya vijana ambao ni wazungumzaji wazuri. Japokuwa na yeye huwa hapendi kujitokeza tokeza sana, lakini ni wazungumzaji wazuri, mashallah.
Wazuri.
Lakini tutakuwa na ndugu yetu kipenzi chetu pia ambaye tumefanya naye kazi pia muda mrefu hapa Iqra FM, Sheikh Hanafi Isa. Na yeye naye ukitaka shughuli yako iharibike usimuite. Japokuwa yeye ndio na yeye waga ni mtu wa muda mfupi. Sisi tutaenda kwa sababu ni mtume. Safari hii watu wa ratiba nitawaomba yeye ndio apewe muda mrefu zaidi kuliko
Kuliko wote. Unalipiza na zile ambazo
zile zote ambazo anasema anaongea dakika 20. Mmoja wa watu ambao wanaongea kwa muda mfupi, lakini sio kwa kupenda kwao, huwa wanapangiwa Sheikh Hanafi na Sheikh Ramadhani Mpemba.
Kwa hiyo wanaenda kwa muda, watakao mpangia ndo huo huo.
Kwa hiyo sisi tunataka safari tumpatie nafasi kubwa Sheikh Hanafi Isa. Lakini pia tutakuwa na Sheikh Amina Bas. Huyu tunakuaga naye, tunashughulika naye kwenye shughuli nyingi za Iqra FM. Ni katika wasomi wazuri, wametakharaji Saudia, kwa hiyo wanamjua mtume vizuri kwa kusoma na kuona mazingira yake. Lakini pia tutakuwa na Sheikh Shahidi Abdallah, ni kwa mara yake ya kwanza watu watakuja wamuone, amekuwa msikiliza kwenye kipindi cha ujumbe wa Qur'ani pale saa 9:20 hivi. Kwa hiyo na yeye atakuwepo, na ni moja ya watu ambao mashallah wana elimu kubwa, ni walimu pia, alikuwa mwalimu pale Thakafa. Sasa hivi nadhani yuko kule, nadhani maeneo ya Kanyerere kitu kama hicho. Yeye anaendeleza kule harakati. Kwa hiyo ni katika au ni orodha ya mashekha ambao watakuwepo katika kuwasilisha mada zinazomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hala hala wewe ambao utakuja, mashekha wote hao watamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutaingiza humo mambo mengine, yani humo hamna mambo ya ndoa. Ikiwa ni ndoa itakuwa kwa mtazamo huo huo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tutakuwa na watu ambao ni wataalamu wa kisayansi kama ambavyo awali nilizungumza. Hiyo ndio sehemu kubwa ya watu ambao watazungumza. Wengine ni wageni maalum na wageni wa heshima watakuwepo kuzungumza, lakini wale ni kwa sababu ya kuwakilisha au kuwasilisha salamu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Wao sio watu wa mada, lakini wanaweza kukusalimia pale na vitu kama hivyo.
Mbalimbali. Haya, huu ni kwa upande wa mashehe ambao watahudhuria katika kongamano hilo. Sasa kwa upande wa nashidi, sasa waimba nashidi, maana umetuambia hapa burudani pia hazikosi. Sasa kwa upande wa waimba nashidi
Na kasida. Safari hii tumeamua kuchanganya kidogo, kama nilivyosema awali, kwenye shughuli zetu hatujawahi kuweka mtu wa nashid. Nafikiria ilikuwa ni kitambo sana ndani aliwahi kufanya Burhani, sina uhakika sana. Lakini safari hii tunataka tuwape vijana. Kwanza tutakuwa na vijana wapya ambao sitawataja kwa sasa hivi, lakini nitawataja wale ambao wao ndio watakuwa wamelibeba sana jambo hili. Kwanza tutakuwa na kijana ambaye moja ya vitu ambavyo vimefanya awepo ni kasida yake ya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni moja ya kasida nzuri sana, inaitwa Assalamu Alaikum. Kila mtu akisikiliza lazima aseme okay, hii kasida ni nzuri. Vijana wanasema hii kasida ni kali. Ni kijana wetu kutokea hapa Mwanza anaitwa Gaddafi Kininga. Hiyo kasida tu, mambo ya kumsifu mtume, hiyo tumemfanya awepo katika kongamano hili. Kwa hiyo Gaddafi Kininga atakuwepo kwa upande wa waimbaji wa kasida, lakini pia tutakuwa na IBS bin Salim. Hawa ni vijana wapya kabisa, lakini wana nashidi yao nzuri sana. Juma Salum kwenye dufu la jioni ataitambulisha. Wana nashidi yao nzuri sana kumzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hawa ni waimbaji wa nashidi officially ambao watakuwepo na watu wanatokea hapa jijini Mwanza, Tanzania. Lakini tutakuwa na madrasa, tumechanganya. Tuna kasida, kuna watu wanapenda kasida, tuna nashid, kuna watu wanapenda nashid, kuna watu wanapenda ile madrasa. Yani hizi record zote watu wengine hawapendi, ya kuplay ya watu hawapendi.
Hawataki.
Kwa tumewaletea waimbaji wa kasida ambao wanaipiga ile live.
Wote
Yani dufu inapigwa pale mubashuruna, kama ni Kiarabu cha sasa hivi, pole.
Live. Aha.
Lakini hawa ambao watafanya hii shughuli tumewabebesha dhima Madrasatul Ghazar ya Igeregere ya Sheikh, inaongozwa na Sheikh Ayubu, na utofauti wake ni wakina mama.
Wakina mama.
Wakina mama. Kwa hiyo tutatengeneza utofauti kidogo, watu waje wasikie na wakina mama sema kina baba tu. Wasikie kina mama na wenyewe wanamsifuje mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na vijana wengine wengi watakuwepo ambao wanachipukia, tutawapatia nafasi hasa mwanzoni mwanzoni, kabla ya shughuli wale haijanoga noga, unajua underground wanapewaga mwanzoni. Kwa hiyo watakuwepo inshallah.
Haya, inshallah. Sasa umezungumza mengi, tumeona kuna mashehe, kuna waimba nashidi, pengine na mengine mengi. Sasa kitu gani cha ziada kingine ambacho tukitarajie katika kongamano hilo, tofauti na mashehe ambao umetujuza, lakini pia tofauti na hata hawa waimba nashidi na kasida pamoja na madrasa, kingine kipi cha ziada
Kupata zawadi. Kupata zawadi, kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa wale watu ambao watakuwa wamehudhuria katika kongamano hilo, lakini sharti ni kwamba watakuwa wamejibu swali. Kwa hiyo kumuhusu mtume.
kuhusu mtume? Kwa maana hiyo hapo, kama kuna mtu ana notisi zake za mtume azipitie kabisa kama anaenda kwenye chumba cha mtihani.
Notes za nini? Yaani wewe sikiliza Iqra, kwa sababu kuanzia sasa hivi tunaelekea kwenye mazazi ya mtume, tunamzungumza sana mtume.
Kwa maana hiyo sitaki kuniambia kwamba
Kwa hiyo ukisikiliza nashidi kasida, ukisikiliza mashekhe, lazima pale kuna majibu
Kwa hiyo sitaki kuniambia majibu yanatokea hapa hapa Iqra.
yatatokea hapa hapa huko unasikiliza tu Iqra. Si mtume anazungumzwa humu. Kwa hiyo majibu wewe sikiliza sana Iqra. Kwa hiyo ujiandae kuja kupokea zawadi ndogo ndogo za kufurahisha. Usije kama umejiaminisha sasa kwamba zawadi likubwa na bajaji pale na nini la kuja kupokea.
Na gari kali.
Zitakuwa ni tu zawadi za kufurahia na kumuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala utukufu wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kutakuwepo na mambo mengi mengi kama hivyo ambavyo nikwambia, japokuwa tunafikiria watu wale wa kuandika barua za mtume wale. Nadhani tulikuwa tunataka tuandae kadi maalum ya gharama fulani hivi ambayo mtu akiandika sio barua tu kwenye elimu umewapatia watu elimu tu na tena rafu watu wanaangalia mazingira kwamba kama itatupendeza basi tutatengeneza utaratibu mzuri, kadi nzuri ya gharama ambayo hata sisi Iqra tunaweza tukaipanga na tukazipamba, na zile barua kama zikija tukikubaliana huko baadaye tutaandaa kipindi maalum zije zisomwe jinsi ambavyo watu wanampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuionyesha dunia mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Haya, umeongea mengi lakini nahisi kuna kitu ambacho umekisahau.
Nikumbushe.
Raha ya kongamano, raha ya sherehe, kuwe na mgeni rasmi pia.
Ehe, mgeni rasmi. Mgeni rasmi kwenye kongamano letu, Allahu Akbar, ni mgeni ambaye hajawahi kutokea. Ni mgeni anayestahili.
We.
Ehe, mgeni rasmi kwenye nyoyo zetu atakuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mgeni rasmi. Yaani hii shughuli ina wageni maalum. Wageni maalum ndio kina Sheikh Hanafi na nani, lakini mgeni rasmi wa hii shughuli atakuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio mgeni rasmi.
Rasmi. Na kwa sababu tunasema ni mgeni rasmi kwa sababu yeye mwenyewe katika hadithi anasema tutakapomtakia rehma au tutakapomsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, sala zinamfikia kule, anaamshwa kwamba Nasra amemtakia salamu mtume. Kwa hiyo mtume anapelekewa kule, anazipokea na anazijibu mtume. Hata sasa hivi tunavyosema mtume sallallahu alaihi wasallam, chap inaenda kule, Hasani wako pale, Ikra wana. Kwa hiyo atakuwepo kwa mtindo huo. Na kizuri zaidi, wakati tukimsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, shahidi wetu anakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Utaona.
Na yeye Allah ukimsalia mtume mara moja, yeye Allah anakusalia mara 10. Sijui kama Nasra unaelewa, unauona utukufu wa mtume.
Nakuelewa.
Yaani wewe hujamsifu Allah,
Umemsifu mtume.
umemsalia mtume mara moja. Achilia mbali ile ya mtume kukujibu, Allah mwenyewe anakusalia mara 10 mtume.
Wewe ambaye umemsalia mtume mara moja.
Allah mwenyewe. Sasa imagine tuko pale kwenye kongamano, tutamsalia mtume mara ngapi? Na tutaweka utaratibu maalum wa kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mgeni rasmi kwenye kongamano hili ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati uko pale kwenye kongamano, nyoyo yako kuwa hadhiri, muone, hudhurisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam unamuona, sala zetu na salamu zinamfikia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu mgeni rasmi si anatakiwa asikie bana. Atasikia.
Haya, sasa kongamano hili litakuwa ni tarehe ngapi?
Ehe, jambo zuri. Kongamano hili bwana, kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala akitufanyia wepesi, kwa mapenzi yetu sisi tumepanga kwamba shughuli yetu tuifanye tarehe 7 mara baada ya watu kusherehekea ile Maulidi Day kitaifa, watu wamepumzika, hiyo kama itakuwa ni holiday siku hiyo, sisi tufanye siku ya Jumapili, itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2025.
Ndio.
Na hii inaweza ikawa kati ya tarehe 13 au 14, vitategemeana na mwandamo wa mwezi Rabiul Awwal, mwezi ambao amezaliwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunawakaribia karibia wale ambao walisema mtume amezaliwa tarehe 17
Kwa mbali.
kwa mbali.
Haya, hiyo ni tarehe, lakini hujatuambia sasa ni wapi ambalo linafanyikia hilo kongamano lenyewe.
Haya, kongamano hili bana tulitaka tufanyie sehemu moja nzuri ambayo ni kubwa zaidi ya uwanja, lakini ndio yalikuwa matamanio yetu na ndio mipango yetu, lakini hali ya hewa kidogo inatuchanganya. Kwa hiyo tukaona tutafute sehemu ambayo itakuwa na wasaa, kwa sababu hatujui mbeleni huko itakuwaje, tusije tukawakwaza tena watu.
Ndio.
Mtu amevaa kanzu yake nyeupe tena alafu akirudi nyumbani Tanzania alipita gereji bwana.
Alafu ananyeshewa na mvua.
Kwa hiyo shughuli yetu tumedhamiria, Allah akitufanyia wepesi, tutaifanya katika ukumbi wa Jiji. Nadhani itakuwa ni shughuli yetu ya tatu kufanyia pale. Shughuli ya kwanza tulifanya wakati tulimleta Arafa Sanjari. Shughuli ya pili tulifanya kwenye miaka 13 ya Radio Iqra FM. Kwa hiyo hii itakuwa shughuli yetu ya tatu ambayo tutaifanyia pale katika ukumbi wa Jiji. Kwa wageni wa Mwanza, ukumbi wa Jiji uko maeneo ya ni jirani na Seketule, hospitali ya Seketule. Kwa hiyo ni jirani pale, ndio ukumbi wa Jiji uko pale. Watu wasiogope, siku hiyo mazingira yatakuwa rafiki, itakuwa ni kupita tu pale kwenye geti linakuaga wazi siku hiyo, kwa sababu taarifa inakuwepo na maelekezo unakuta pale, unaongozwa kwenda mpaka kwenye ukumbi safi kabisa pale. Unaweza ukawahi siti ya juu.
Haya, hapo.
Waga kuna siti ile za juu, wanaoingia kule ukumbini wanaohudhuria shughuli zetu wanazijua. Kwa unaweza ukawa kule juu.
Kwa kikubwa ni kwa hiyo kuwahi kwako ndo kujichagulia pa kukaa.
Alafu vile viti vya juu vinakuwaga kama hivi, sio kama vile vya plastic. Kwa hiyo atakayewahi ndo atakayepata.
Kimekaa kiofficial.
Hauchoki.
Haya, sasa hiyo ni siku, lakini pia na eneo. Je, kwa muda sasa, kwa mtu ambaye anatamani kushiriki katika hili kongamano, pengine anatakiwa kufika saa ngapi?
Sisi tulitamani shughuli kama hizi ziwe zinafanyika usiku. Unajua usiku tunakuwa na muda mrefu, tulivu.
Sana.
Alafu shughuli inakuwaga pambe sana, inapendezaga sana sana, upambaji wake unakuwa mzuri. Lakini sasa kwa mazingira, aina ya watu, ile target audience yetu inatubana, inatulazimisha shughuli tuifanye kawaida ambavyo huwa shughuli zetu tunafanya. Zipo chache tunafanya usiku, lakini shughuli hii kwa sababu inamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunataka watoto waje kwa sababu hakuna zile lugha ambazo zinaweza kumsababisha mtoto asisikilize.
Ndio.
Kwa mtoto aje, mama aje, binti aje, baba aje, kijana aje, watu wa umri wote waje. Kwa hiyo tumeona muda ambao utakuwa ni mzuri, shughuli ianze majira ya saa 2, saa 3 hivi. Kwa hiyo mtu anatakiwa afike pale saa 2 na shughuli yetu tunatarajia ikome saa 8 mchana.
Mchana.
Kwa kuanzia saa 2, saa 3 shughuli ikaanza moja kwa moja mpaka majira ya saa 8.
Haya, shughuli yetu, kongamano letu inafanyikia ukumbini. Sasa ukumbi una mambo mengi, pengine kuna kiingilio chochote ambacho kimewekwa, na kama kimewekwa basi ni shilingi ngapi kwa mtu ambaye anatamani kuhudhuria katika hili kongamano?
Kiingilio bwana, kwenye kongamano letu tunajua tunakuaga na makongamano yetu yanakuaga na viingilio vingi. Sasa inategemeana na aina ya kongamano. Kuna kongamano tunafanya darasa la ndoa.
Ndio.
Ukuta pale inabidi watu tuweke pale kiingilio kidogo. Lakini ili kongamano ni kwa sababu ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumtetea, kuiambia dunia uzuri wake, kumkinga na mambo mbalimbali ambayo yanasemwa juu yake, lakini pia kumsalia.
Ndio.
Sasa hekima zetu zimetuongoza tukaona sio busara kuweka kiingilio. Kongamano hili liwe la bure ili watu wote wapate faida, mwenye nacho na asiye nacho, wote ni bure kongamano hili yako.
Kwa ni bure kabisa. Nauli ni miguu.
Kuna rafiki yangu mmoja anaita TZ11, ndio nauli yako. Kwa hiyo hakutakuwa na kiingilio, kongamano litakuwa kabisa free charge, bure kabisa kwa mtu yoyote, mwanamke, mwanamume, mtoto, kijana, binti, bure kabisa.
Sawa, tunajua kuna sherehe ambayo haihitaji gharama. Iko kitu hakipo, lazima kila sherehe inakuwa na gharama zake. Sasa kwenye hili kongamano tunajua pia kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinahitajika ili kufanikisha hili kongamano. Pengine kuna utaratibu wowote ambao umepangwa ili kuhakikisha hili kongamano linafanikiwa?
Tumeweka utaratibu ambao ndio kwa mara ya kwanza Iqra FM imeamua kuweka ili kufanikisha, kwa sababu lazima mtume asemwe, atajwe katika mazingira yoyote. Sasa sisi bajeti yetu sio kubwa. Jana tulifanya pale bajeti yetu inafika kama 2,160,000 hivi kufanikisha ili kongamano.
Kufanikisha kongamano.
Sasa sisi tumeona isiwe tabu kwamba kwa sababu inatakiwa fedha kidogo, milioni 2 ni hela kidogo. Watu wanachangia bana, watu wanachangia. Shanafi aliona watu wanachangia.
Waislamu wenye mioyo ya dhati.
Watu wanachangia. Sasa na sisi tukaona kwa sababu ni kiasi kidogo, sio sisi makongamano yetu yanaendaga kwenye milioni kadhaa nyingi, lakini tukaona kwa sababu ni sio gharama kubwa, tusiweke kiingilio, umma uje msikilize mtume, mfurahikie, ujifunze.
Ndio.
Tukaona tutengeneze utaratibu ambao tutautumia, tutawatafuta wadau mbalimbali watusupport kwenye hili, ambao watakuwa tayari. Kwa maana mtu kama kuna watu humu wana mapenzi ya mtume, tunaweza tutawafikia. Kwa hiyo ndio tukafika ofisini kwako, usitukimbie, tukakupa bajeti yetu, katusupport.
Lakini pia tukaona kuna watu pia wanasikiliza Iqra FM, lakini wengine wana nafasi mashallah.
Ndiyo.
Kuna watu humo wanatusikiliza wako vizuri. Mimi naonaga kwenye kongamano la darasa la ndoa. Nilikuwa naona tu ma V8 yanaingia pale.
We.
Parking iko wapi? Unasema da. Kumbe Waislamu yaliyomo yamo. Mpaka unashangaa. Kwa hiyo miongoni mwa wasikilizaji wapo watu ambao Allah amewafadhilisha.
Ndiyo.
Hii milioni 2 ni kitu kidogo tu, ni kitu ya anahamisha. Inatoka benki inaingia kwenye simu yake, inakuja Iqra, jambo limeisha. Au inatoka benki inapitiliza. Au inaenda benki to benki.
Mpaka
Kwa hiyo kuna waja wa Allah humo Allah amewafadhilisha kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine tutawafikia, ambao hatuwezi kuwafikia tumesema tutumie redio Iqra FM, tuombe watu sadaka zao, yule ambao anacho, yule ambaye nafasi yake ni ndogo, kwa chochote tu alichonacho, basi tukusanye kusanye hivyo hivyo ili tuweze kutengeneza hii budget, tuweze kuikamilisha, na shughuli lazima ifanyike, iwe jua iwe mvua, kwa taufiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mtu mwingine hasa kwenye mkoa wetu wa Mwanza ambaye atatoka kuja kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti na sisi, yani hayupo. Ina maana sisi tusipomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna tena mtu mwingine. Sasa huwezi kusema hatuna budget, hatuna nini, kwa sababu tuko wengi tunasikiliza Iqra. Basi kila mtu kwa nafasi yake, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 10,000, kusapoti tu hii budget iweze kukamilika ili kongamano lifanye.
Kwa kile ambacho umejaliwa.
Na maana wewe mtu ambaye atakuwa hana, basi utakuwa umepata zile fadhila. Kwa hiyo utaratibu ndio huo, tutawafikia wadau, lakini pia wenye nafasi ambao wanatusikiliza muda huu, basi wanaweza kutusapoti kwa kutuchangia sadaka yoyote tu ili kufanikisha jambo hili, kwa sababu siku bado, shughuli itakuwa tarehe 7.
Kongamano.
Kwa hiyo tuna muda hapa mwingi tu wa kuhakikisha kwamba tunasukuma hiyo budget.
Iqra FM.